Lengo la kuwepo hapa kwa siku 3 lilikuwa kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mna wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya: sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Mfano, namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo atajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo, makarani waongozaji na wa wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi wa vituoni kwa weledi. Hivyo, jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya. Natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha na majina na vyote vinavyotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda, utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Tarehe 4 Agosti 2025, kabla ya kuanza mafunzo, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa sheria namba 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haikukupa maelezo ya kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp, myapunguze ili msije kukosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Mbili, katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali, vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi.